Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati alipotembelea eneo la mtaa wa Wakichi inapojengwa hospitali hiyo, akiwa katika siku yake ya tatu ya ziara yake ya kikazi mkoani Njombe.
Tukishamaliza hapa, hakuna sababu ya kwenda Muhimbili, hakuna sababu ya kwenda Mbeya hospitali ya rufaa. Kila kitu tunamaliza hapa hapa Njombe. Kwa nitumie nafasi hii kupongeza uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako. Wazo hili mlilobuni hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia hatua hii mliofikia ndio faraja ya wananjombe.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa mradi wa hospitali hiyo, Katibu Tawala wa Mkoa wa Njombe Bwana Jackson Saitabau amesema kukamilika kwa ujenzi wa hospitali hiyo kutawapunguzia wananchi gharama kubwa za kufuata huduma za rufaa katika mikoa ya jirani. Waziri Mkuu amezindua ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe iliyojengwa katika kata ya Igwachanya pamoja na kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, ambapo amewataka watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo wanaoishi nje ya wilaya wawe wamehamia ifikapo Februari 15 mwaka huu.
Ngapi? Tarehe 15 mwezi wa pili, watumishi wote wanaokaa Njombe wahamia. Tarehe 15 mwezi wa pili. Sitaki kuona mtumishi anatoka Njombe anakuja kufanya kazi hapa na kwenda kulala Njombe. Atalala Wanging'ombe. Tapanga nyumba Ihanja kwa sababu kwa unalipa, na hapa nyumba ziko za kulipia. Na hapo Igwachanya. Miji miwili hii hapa bado utakuwa mjini, huku tukiendelea na mkakati wa kuja kuleta National Housing au Wananchi Corporation kwa ajili ya kuwajengea nyumba za kukaa watumishi. Mkakati huo unaendelea na baada ya muda mfupi wataanza.